Ndugu yangu, unajua na siku ya nne kila nikipita pale ofisini nakuta ofisi imefunga. Tatizo nini? Na kama unavyojua mimi ile biashara ndo naitegemea katika maisha yangu, na mnavyofunga mnanifilisha mimi. Shida nini mpaka ofisi mnafunga kama vile?
Ndugu yangu, sielewi ni kipi kinachofanya unashindwa kuelewa. Hadi unaona biashara inafungwa na maana kwamba biashara imekufa. Kwa kifupi ni kwamba biashara ishatushinda. Mtaji umekufa. Na hii hasara si kwako tu. Tumepata sisi wote.
Sasa mnauaje biashara?
Sio haja kupoteza muda bwana. Biashara imekufa.
Sasa hivi mtakuwa mnanifilisha mimi. Mimi maisha yangu yenyewe magumu na nategemea biashara ile. Mnakwenda mnaiua biashara. Mimi nafikiri nitaishi au mnapenda mimi ninavyoishi maisha magumu?
Nadhani nimeeleweka. Unaweza ukaenda.
Kaka, maisha yangu bado magumu sana mdogo wako. Kila biashara ninayofanya haiendi, inakuwa ngumu kwangu. Nimejaribu kuchanga mtaji na wenzangu wa kibiashara, lakini bado tu wanaishia kunidhulumu kakaangu. Sielewi nifanye nini mimi mdogo wako. Maisha yangu yamekuwa kama mbwa alikosa sehemu ya kulala. Leo anaishi banda hili, kesho banda hili. Kakaangu, sielewi cha kufanya. Na hayo yote imetokea toka wazazi wangu wamefariki. Ndio nimekuwa ni mtu wa kutangatanga katika hii dunia. Na kuna wengine wajitokeza washikaji zangu ambao wananiamini tufanye biashara, lakini nimekosa uaminifu kwao kwa sababu nimeshakata tamaa. Sijui nifanye nini mdogo wako. Maisha yangu bado ni magumu sana kakaangu. Najaribu labda niuze bagia, labda niuze hata mitumba, biashara aina yoyote, lakini bado haiendi. Kwa kweli nimekata tamaa.
Nisikilize, kuna siku utafika unapotaka kwenda, usikate tamaa. Hakuna haja kila mtu akuelewe katika maisha. Ukijielewa wewe mwenyewe inatosha kuwa sehemu ya mafanikio yako. Mara nyingi kukaribisha watu wa kufahamu zaidi kunafungua milango ya uadui na vita visivyohitaji silaha. Mazoea yakizidi sana hujenga ujuaji utakao gharimu maisha yako. Binafsi sio kama namiliki furaha muda wote kwenye maisha yangu, hapana. Ndio maana sichoki kushauri. Kuna muda nakutana na changamoto nyingi sana kwenye kazi yangu, ila kwa sababu nimekubali kuitumikia jamii, sina budi kukubaliana na changamoto ya kila aina inayojitokeza mbele yangu. Nikwambie tu, nisipovuja jasho leo, aliyekuwa nyuma yangu atakula wapi? Hapa ndio naamini ya kuwa wenye huruma hatunaga bahati na wenye roho nzuri hawafanikiwi. Jaribu kujitengenezea mifumo mizuri ya maisha yako, utafanikiwa tu. Ndugu yangu, hutakiwi kuchoka hata kama unachokifanya unaona hakithaminiki kwa watu wengine. Wewe fanya tu, usichoke. Thamani haiji mara moja. Thamani inatengenezwa kwa muda mrefu ili iwe thamani. Hapa Tanzania kuna mtandao mmoja wa simu unaitwa Goti. Walianzisha programu yao ya Goti Pesa, lakini thamani ya walichokuwa nakifanya ilipopanda ndio ikawashawishi watu wengine kujiunga na programu hiyo, mpaka mitandao mingine ikavutiwa na programu hiyo na wao wakaanzisha programu yao. Hivyo basi, hutakiwi kukata tamaa kwa hali yoyote ile unayokutana nayo. Amini kuna siku utafika kwenye kituo unachotaka kufika. Maisha yanakimbia sana. Ulichofanya jana leo kitakuwa na thamani na ulichofanya kesho kitakuwa na thamani. Amini nakwambia. Huyu nzi, huyu nzi unayemjua wewe, huyu nzi. Alimuuliza nyuki, mbona kila ukitengeneza asali binadamu anakuja kuichukua kinguvu huku akikupulizia moshi, lakini wewe bado unang'ang'ana kutengeneza hiyo asali? Nyuki akamjibu nzi, waache waniibie asali, ila kamwe hawataweza kuniibia maarifa yanayotumika kutengeneza asali. Hivyo basi, hii ina maana njema kwako kwamba thamani yako isivurugwe na binadamu wabaya. Bado na mambo mazuri nafsini mwako ya kushare kwa watu ambao watakaokuja kukupenda. Usivunjike moyo, inuka na endelea. Better days are ahead. Rudisha mpira kwa golikipa, alafu anza mashambulizi upya. Wala usikate tamaa. Endelea kupambana.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.